Hilika. Kwanza poleni sana, maana kipigo hiki bila shaka kinaashiria kwamba safari ya Mtibwa imewadia.
Ndio.
Pengine una lipi hasa la kuzungumza kwenye mchezo huu wa leo ambao ulikuwa unahitaji zaidi ushindi ama pengine sare, kuhakikisha kwamba mnatinga nusu fainali na kufufua matumaini ya kutetea kombe lenu?
Kwanza ninashukuru Mungu kumaliza mechi salama, hicho ni cha kumuomba. Na cha pili, tumecheza mechi lakini tumefanya mistake, mistake ndio imetuathiri tukakosa matokeo siku ya leo.
Umecheza mechi mbili, umefunga goli moja kwenye uwanja ambao ulitamba sana. Unataka kuniambia ni VPL ni ngumu ama Amani umeizoea?
Amna VPL ligi ya kawaida tu, ni tatizo ni mazingira tuseme, ilikuwa mazingira ni patabu sana, lakini nashukuru sasa hivi nimepata changamoto nyingi za kule, nimepata kusoma, kwa hiyo nashukuru sasa hivi raundi ya pili basi itakuwa tofauti na mwanzo.
Takuta da, kwa heri.
Okay, asante.
Naam, na kama ambavyo nimekuambia uwezekano mkubwa Mtibwa safari ndio imeishia hapa, lakini niko na Hassan Dilunga HD. Hongera kwanza. Leo tumeshuhudia combination nzuri sana ya kwako na Miraji, lakini pia kupata alama tatu si jambo dogo na kutinga nusu fainali. Una lipi la kuzungumza?
Kwanza naweza kusema asante kwa hongera yako. Pili kwamba nashukuru kwa matokeo ambayo tumeyapata. Unajua tumecheza mechi jana, tumefurahi tumepata matokeo. Tumecheza mechi leo, tunashukuru pia tumepata matokeo. Jambo zuri kwetu, tunashukuru.
Ukitazama kwa hali ilivyo, Simba inakwenda kucheza na Namungo, ni kama unazungumzia mechi ya VPL vile, ugumu ni ule ule kwenye nusu fainali. Una nini la kuambia wana Simba?
Yaani kwamba sisi tumetoka nyumbani tumejipanga tuweze kuja kufanya vizuri katika mashindano haya. Kwa hiyo kila mchezo ambao unakuja mbele yetu sisi ni tunaona kama finali. Kwa hiyo kwamba tunajua Namungo ni timu ambayo tunacheza nayo VPL nyumbani. Kwa hiyo tunajuana, tutafanya jitihada kama tulivyofanya leo ili tuweze kupata matokeo mazuri.
Kila la heri.
Asante sana.
Francis Kahata, hongera sana ndugu yangu.
Asante, nashukuru Mungu.
Tuambie, nafasi ambayo umepewa leo, mwalimu amekuamini, dakika zote 90 zinaonyesha ubora wako, kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa mechi. Pengine inakupa wewe nafasi ya kujiona kwamba ile confidence ya kurudi kwenye first 11 inarejea tena.
Kwanza nashukuru Mungu kwa kuweza kumalizia mechi bila jeraha yoyote, lakini cha muhimu sana nashukuru wachezaji wenzangu, tumeweza kupambana kama timu. Ndio ukiangalia nafasi nimecheza ni nafasi ambayo hilo kazi nafaa kufanya, yani kudistribute mpira kwenye mastriker, na nimefurahia kwa kiwango ambacho nimeonyesha, lakini kama nimesema nimeshukuru yani performance yote ni kati timu mzima.
Kila laheri, lakini pamoja na mambo mengine, Simba sasa imekuwa na wachezaji ambao wako kwenye majaribio hapa tumewaona. Hii haikutishi ama hii haitishii pia wachezaji wengine, hata mkipiga story pengine nafasi ndio zinakuja kuchukuliwa hivyo?
Cha maana ni kuona kwa kweli ukiangalia wachezaji ambao Simba husajili kila msimu na wachezaji bora. Kwa hivyo sisi kila yote mgeni amekuja tunamkaribisha, na ni furaha yetu kuona Simba inaenda ikiimarika kila msimu. Kwa hivyo hadi kama kuna upinzani wa namba, yani hiyo ndio inatujenga kama wachezaji, inafanya kila mchezaji anaweza kutia jitihadi ndio aweze kuwa bora.
Kahata, ulikuwepo kwenye msimu ambao Simba inatinga kwa maana inatinga makundi, lakini pia hata robo finali tunazungumzia hiyo. Mnakwenda kukutana na wapinzani wale wale kwa asilimia kubwa, nazungumzia AS Vita. Unakumbuka nini taifa pale?
Bado nashukuru wachezaji ambao wameweza kupambana, ambao wameweza kupata hiyo nafasi na ambao bado wameweza kuwa nyumbani. Tumeweza kupeana support kama Simba nzima, na nafikiria performance ambayo tumeonyesha ili tuweze qualify kwenye makundi, natumai tukiweza kurudi, yani performance itaweza kuzidi na tutaweza kuwafurahisha mashabiki wetu.
Kila laheri.